Majina anaitwa John Mathew Mnali, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji. Leo kuna ujumbe wa wafanyabiashara kampuni zipatazo kama 27 kutoka Italia ambao wamekuja nchini kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji. Kwa hiyo kati ya kampuni hizi kuna wengine wanakuja kutafuta fursa za kuwekeza kwenye maeneo ya nishati, lakini wengine kwenye maeneo ya kilimo, utalii na kadhalika. Kwa hiyo tumejumuika nao hapa ili tuweze kujua kwa undani ni maeneo gani hasa ambayo wangependa kuwekeza na aina ya vibali na leseni ambazo wanahitaji ili tuweze kuwasaidia kuweza kuanzisha miradi yao ya uwekezaji. Na baada ya kikao hichi hapa kitafuatiwa na kikao cha kampuni za Italia pamoja na kampuni za kwetu na au na taasisi mbalimbali za serikali za huku ili kuweza kukaa kwa pamoja sasa kuangalia kwa kila eneo ambalo wameonyesha nia ya kutaka kuwekeza ni taratibu gani sasa za kina ambazo zinatakiwa kufuatwa ili miradi ile ya uwekezaji iweze kutekelezwa.
Sisi kama wizara tumekuja kushiriki katika kikao hiki cha wawekezaji kutoka Italia. Kwa maana kama wizara sisi ndio walezi wa wawekezaji wote wanaokuja nchini, lakini pale wawekezaji ambao wako ndani ya nchi. Kwa hiyo tumekuja kuhakikishia kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya kuwekeza, kwa maana mazingira ya uwekezaji ni mazuri sana. Nchi yetu kama mnavyojua ina kila fursa, lakini pia tunachojivunia kwamba tuko kiusalama. Tuna usalama wa kutosha ambao ndio nafikiri hitaji kubwa la wawekezaji wanaokuja kuwekeza nje ya nchi zao. Kwa hiyo sisi kama wizara tulikuja kuhakikisha kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza na kuwaomba kwamba waje washirikiane na taasisi zetu kwa maana ya Tanzania Investment Center pamoja na EPZA ili waonyeshe mazingira mazuri ambayo wanaweza kawekeza hapa nchini.
Mimi naitwa James Maziku, ni mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji kwenye mamlaka ya uwekezaji kwa mauzo ya nje EPZA. Wawekezaji kutoka Italy wameweza kupata nafasi ya kujua fursa mbalimbali kupitia milango mbalimbali ya uwekezaji, kupitia kituo cha uwekezaji, kupitia mamlaka ya EPZ, na tunatarajia kwamba matokeo yatakuwa mazuri kwa baada ya kuzisoma hizi fursa na kupata nafasi ya kufanya majadiliano ya biashara kwa biashara na kila taasisi mojawapo ya serikali. Tunaweza ukawa ndio mwanzo wa kutafuta baadhi ya miradi mingine ya wawekezaji kutoka Italy.
Thank you so much. I'm very glad that you are with us today. We are the Dar es Salaam leg of this Italy-Tanzania Business and Investment Forum that has the aim to create and improve economic bilateral ties between our two wonderful countries. We are very successful for the number of participants from Italy, and we are very happy that there is also a very important answer from Tanzania, because it means that you are all very interested about our partnership. We are looking forward to working with you in order to create even more an economic exchange and to create, thanks to our common knowledge, a environment that will bring mutual benefits and a win-win situation.
Hawa wamekuja na interest ya agro processing, wamekuja na interest kubwa sana kwenye viwanda vya kilimo, wamekuja na interest kubwa sana kwenye viwanda vya korosho, kuchakata korosho, watu korosho wapo. Wamekuja na interest kubwa sana kwenye masuala ya ngozi, wananunua ngozi nyingi sana kule Firenze. Hata hii mikoba mnayonunua mingine ya Armani na Gucci na mingineyo, pengine ni ngozi ya Tanzania, lakini hamjui tu, sababu mimi nimekwenda kuiona mwenyewe kule ngozi ya Tanzania inavyochakatwa, inavyofanywa mpaka ikawa ngozi nzuri kabisa ya kiwango cha Gucci. Kwa hiyo na wao wapo pia wamekuja hapa, wengine wana kiwanda Moshi Kilimanjaro kule kwa teknolojia ya Italia na mashine za Italia tayari imeshafunguliwa. Kwa hiyo katika field yoyote naweza kusema hasa kilimo, mifugo, field ya samaki na mambo mengine yanayohusiana na hayo, basi wote hawa wapo, na sehemu zilizokuwa zimekufa naomba mtujulishe na sisi mabalozi tuzichukue na wahusika wao tuzungumze nao ili tuwatafutie the right partners kule kuendelea kufufua.